Asante sana ndugu zangu. Kunja ngumi, kunja ngumi, zungusha hapo ulipo. Ukimwona mwenzio azungushi ngumi, ujue huyu katumwa na Hasunga huyu. Si ndio? Unampiga kwenzi kidogo. Zungusha, zungusha, zungusha. Nashukuru hata afande pale naye anazungusha, japo yeye anazungusha kwa nyuma mgongoni kidogo, maana yake nao kikokotoa kijakaa sawa. Peoples! Peoples! Vwawa safi. Ndugu zanguni wanavwawa, tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Jambo kubwa ambalo nataka niwaambieni, ukitaka kumfukuza kichaa lazima uanze kuondoa makopo yake. Huwezi ukamwondoa kichaa kabla hujaondoa makopo yake. Makopo ni nani? Makopo ni wenye vitu wa vitongoji waliopita kimchongo mwaka 2019. Makopo ni wenye vitu wa vijiji waliopita kimchongo mwaka 2019. Hao ndio makopo ambao hawasomi mapato na matumizi, ambao hawafanyi mikutano ya hadhara. Twendeni tukaondoe makopo mwezi wa 10 kwenye serikali za mitaa, ili itakapofika mwakani kichaa anapokuja, ambao ni madiwani wa mchongo na mbunge wa mchongo hapa pamoja na rais wa mchongo, wakute makopo yao hayapo, tuweze kushika dola mwakani ili mambo yaweze kukaa sawa. Tunazo sababu za kuwaondoa. Sababu moja, mmeona wafanyabiashara wanaandamana, na hata hapo Vwawa kwa wafanyabiashara mambo hayajakaa sawa. Kuna kodi rukuki, kuna tozo rukuki na kodi kwa wafanyabiashara. Leo mfanyabiashara analipa kodi ya mapato, mfanyabiashara analipa VAT, kodi ya ongezeko la thamani ambayo ni 18%. Utaratibu wa kukokotoa kodi ya ongezeko la thamani 18% wanakokotoa mpaka kwenye mtaji. Maana yake ni nini? Kama unauza shilingi 100,000, maana yake shilingi 18,000 inaenda wapi? TRA. Sasa leo nimekuambia kwamba kwenye 100,000 faida ni shilingi 18,000. Hawa ni wahuni, lazima tuwaondoe, tuwaondoe kuanzia serikali za mitaa. Lakini kuna kitu kimeanzishwa. Wameanzisha kitu fulani kinaitwa service levy. Wenye maduka wanalipa service levy. Ndugu zangu, hawa jamani wahuni hawa. Yaani leo serikali ambayo inatenga bajeti yake bilioni 890 kununua Land Cruiser kwa ajili ya wakuu wa wilaya, kununua mashangingi kwa ajili ya wakuu wa mikoa, leo wanakuja kukimbizana wafanyabiashara kwenye mambo ya kitoto kitoto, ndugu zangu, ili wakanunue magari. Lazima tuwaondoe ndugu zangu. Leo mfanyabiashara kwenye duka, mtu anapaki gari ili anunue bidhaa dukani, kinachotokea gari yake amepaki dakika 2, eti watu wa parking wanasema lipa hela ya parking. Huu ni uhuni, na uhuni huu wa Chama cha Mapinduzi hauzoeleki hata kidogo ndugu zangu. Lakini halmashauri pia kuna tozo kibao wanachukua kwenye maduka. Kuna mambo, kuna task force, kila kikosi wanasubiri utoke dukani umenunua bidhaa. Kama ile bidhaa wanakuambia haina risiti, wanachokifanya inatakiwa ulipe faini milioni 4. Maanake bungeni walisema utalipa milioni 15. Baada ya kupiga kelele sana, kwa sasa wanasema shilingi milioni 4. Hatutaki hiyo milioni 4 kwa sababu zile mashine muda mwingine network inasumbua. Kwa mtu anaweza asipate risiti kwa sababu ya network. CCM ni chama kinachokula bila kunawa. Lazima tuwaondoe kuanzia serikali za mitaa ili wafanya biashara wetu wapone. Wangapi wako tayari kwa ajili ya serikali za mitaa? Punga mkono namna hii. Wangapi watajiandikisha kwenye daftari la kudumu la piga kura? Punga mkono namna hii. Ndugu zangu, hata wakulima na ninyi hamjabaki salama. Kwenye nchi hii kuna mageti kila kona. Ukipita na gunia moja la mahindi, natakiwa ulipe shilingi 1000 kwenye kila gunia. Ukilipa na gunia la maharage ukipita, wanakuambia toa shilingi 2000. Gunia la karanga shilingi 2000. Gunia sijui la mpunga shilingi 2000. Wameng'ang'ana, mkitupa dola mwakani tukashinda diwani, tukashinda mbunge, hizi tozo tozo zote za kwenye mageti. Kazi ya kwanza ndugu zangu, mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, kazi yetu ya kwanza ni kwenda kuondoa vile vigeti. Wapende wasipende, tutaenda kung'oa vile vigeti. Maana yake umasikini unaingilia kwenye vigeti vya mazao. Wangapi wako tayari sasa kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura? Mungu wa mbinguni awabariki. Mheshimiwa mwenyekiti, nakushukuru sana.